Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli. Hivi karibuni kumekuwa na usemi kwamba ndoa ya Billnass na Nandy iko mashakani kuvunjika. Wengine wakaenda mbali kusema kwamba imevunjika, lakini mnajua chanzo ni nini? Mambo ya kishirikina yamehusishwa huko na Dulla Makabila amehusishwa katika hili mambo kwa ushahidi. Hebu tusikilize simu ya Dulla Makabila kwa Nenga. Billnass amempigia simu na kumwambia kuhusiana na mabaya ya Nandy kwamba jamani, sasa kusema sana, tutarudi hapa kutanabai.
Wake wote wanaamini tunapendana, kumbe nimelogwa.
Wanaamini napendana. Sasa hivi ukiangalia mke wako background yake alikuwa mtu wa kanisani ndio kabisa uamini. Nisikize mimi bei yake.
Kumbe ananiloga.
Akupo sawa hapo.
Sasa wewe si ndo kunizindua Dulla, kafara hujaniambia bei gani?
Utoe hela hizo gharama mimi Nenga ili uamini.
Unagharamia eh?
Wewe ukisharudi kule kwa mtaalamu sema na huyu kituko ndo utaona he.
Na nikizinduka naachana naye hapo hapo.
Ah, wasema tutaamua. Tutakuwa naye na mawasiliano kwa ajili ya mtoto tu. Kwa ajili ya naye mawasiliano atakuwepo.
Lakini kwa mtu timamu sasa, maana sasa nimekuwa kama nimechanganyikiwa.
Yaani sio kama ndo akili yako. Yaani wewe unajielewa, unajua kabisa hii gari, hii nyumba, hiki chakula, lakini ile akili ya kujitembua kwamba ilikuja nikaoa ukumbuki chochote.
Kweli hapo kweli Dulla, mimi naungana na wewe, nimerogwa.
Kama unaona mimi nadhania mimi napita ujumbe na utani sasa.
Basi mimi inabidi nikuone ndugu yangu. Tunaenda wapi hiyo? Ni
Kwani mbali? Mimi huyu mtaalamu alikuwa kilo nimemhamisha pale na mimi pale Mbagala.
Umempangia Mbagala.
Mbagala kuu, unajua Mbagala kuu? Pale Kilingi nimetengeneza nini mabati, kila kitu.
Bila shaka mmemsikiliza vizuri Dulla Makabila akitilia komeleo kwamba kilinge chake kiko Mbagala Kuu, na mimi Mswahili nafunga safari kwenda Mbagala Kuu huko kwenye kilinge cha Dulla Makabila kwa ajili ya kusovu matatizo yangu mengi ambayo sitaki kushare na ninyi na ninyi wote mwenye shida zote za masuala ya Kiswahili, nendeni kwenye kilinge cha Dulla Makabila huko Mbagala Kuu Kijichi. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli huko mitandaoni, na hili sijui Nenga alikuwa na nia gani kumweka hadharani hiyo simu ambapo Dulla aonesha kwamba anaongea yuko serious kabisa. Wallahi ila Dulla Makabila mimi kanishinda tabia Mswahili. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Mswahili na hii ni AfroMedia.